Kwa kuangazia moja ya story ambayo imekuwa na mwendelezo na imekuwa kubwa na kwa siku za karibuni imechukua picha mpya kwenye kesi ya kimkataba inayomhusu mshambuliaji raia wa Zimbabwe Prince Dube na klabu ya Azam, ambapo walikuwa na kesi ya kimkataba pale TFF kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Taarifa au tetesi ambazo zilitoka hivi karibuni ni kwamba Prince Dube amelipa ule mzigo, lakini taarifa ya moja kwa moja kutoka TFF kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji haijatoka kusema kwamba ile kesi imefikia wapi au imeishaje, si ndio? Kwa namna moja ama nyingine. Sasa ili kuweza kujua ya kwamba hii kesi imeisha au haijaisha, kumekuwa kuna sitofahamu kwa namna moja ama nyingine kwamba nani anapaswa kuja kuizungumzia. Kumekuwa kuna huo mzunguko, lakini inadaiwa kwamba kesi hii imekwisha malizika. Sasa kwa upande wa chama cha wachezaji wa kulipwa hapa nyumbani Tanzania kwa maana ya Sputanza, wao bwana wanasema hii kesi imeisha.
Sasa matokeo
Kesi
Na imeisha vipi?
imeisha, hukumu au wao hawana mamlaka ya kutangaza hukumu.
hukumu kamati, yani kamati Sputanza wao wana mamlaka ya kutangaza, lakini kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji yenyewe ndo
Yes. Ina
Mamlaka
ina hiyo mamlaka. Kwa hiyo watu wamekaa wapo njia panda kwamba bwana huu mchongo umeisha au haujaisha.
yeah.
Tutapata nafasi ya kumsikia hapa Abeid Kasabalala ambaye yeye ni mratibu msaidizi wa Sputanza akizungumzia kuhusiana na jambo hili linalohusu kesi ya Prince Dube pamoja na klabu ya Azam. Huyu hapa Kasabalala akichambua kuhusiana na mwenendo wa kesi hiyo jinsi ambavyo ilikwenda na akithibitisha kwamba huu mchongo ulikwisha kuisha.
Kama hiyo unavyosema ya kimataifa, kwa mfano kina Chris Dube limekwisha, bado lina hili lingine sakata la juzi hapa la huyu mchezaji wa Coastal Union. Of course labda niseme kitu kimoja, sisi kama chama ni kwamba hatujapata malalamiko rasmi hasa hili swala la Coastal na Simba, na kwa wachezaji wengine bado tunapokea baadhi ya wachezaji zaidi ya wachezaji kama 5 6, tutawataja baadaye, lakini baada ya kufanya uchunguzi wa kina wa kuona madai yao ni sahihi au sio madai, aidha kwa kuachwa, wengine wana madai yao kwa vilabu hawajamaliziwa pesa zao, lakini hasa migongano ya kimkataba hatujapata kesi yoyote mpaka sasa.
Umezungumza ya Prince Dube kusema limemalizika, pengine Watanzania hawajafahamu limemalizika kwa staili gani labda.
Sasa hili kwa kulizungumzia sisi kama chama limestahili kwamba limekamilika kwamba Chris alitakiwa alipe tunasema madai yale ya Azam ambayo yeye amefanikiwa kuweza kuyalipa. Amelipa madai yale ili awe huru aweze kusajili timu nyingine kwa mujibu wa mkataba ambao alitakiwa yeye afanye. Kwa hiyo katimiza mkataba unavyohitaji kufanyika, ndio ametimiza matakwa. Kwa hiyo ndio maana nasema limemalizika katika misingi hiyo.
Bwana huyo ni Abed Kasabalala bwana, yeye akizungumza kwamba kesi ya Prince Dube imekwisha na kwa sababu wao hawapo kwenye hiyo position. Kwa hiyo Sputanza kwa sababu wao ni chama cha wachezaji wao walihusishwa. Kwa hiyo wanasema mzigo umekwisha. Na mara ya mwisho pia nilikuwa naona kamati inatupiana mzigo na mule mule ndani TFF kwamba kesi imeisha, huyu anasema hivi, huyu anazungumza hivi. Kwa hiyo kwa picha ya sehemu ya watu ambao wanahusika, Sputanza wanasema kesi
imeisha.
imemalizika.
Sputanza ni mashauriano huko.
Asi ile kesi inavyoendelea wenyewe wanahusishwa kwa sababu swala la kimkataba.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wao walikuwa wanahusika kwenye vikao.
Yes.
Wao wanasema mchongo umekwisha. Kwa hiyo huku nje tunabaki tunabishana kwa sababu
Mimi nacho
Hivyo vikao vinakutanisha pande ngapi? Kuna upande wa Dube wa mchezaji,
upande wa Azam.
na Azam.
upande wa Azam, si ndio? Na kamati zingine husika sasa kama cha yes.
Of course kwa sababu hiyo kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, Sputanza na wao pia wanahusika kwa sababu wao
Sputanza wanahusika.
Majibu ya mwisho kamati inatakiwa iyalete.
Ndio inatakiwa kuyatoa.
Mimi ninachokiona hapa na watu wanachotakiwa kukifanya saizi au watu wanachokitaka saizi ni kupeleka tu shinikizo ili kamati watoe taarifa, kwa sababu kamati inafahamu kwamba kitu gani kinaendelea.
Yeah. Yeah.
Kesi ni between Dube na klabu yake ya zamani ya Azam, si ndio? Sijui ni ya zamani, sijui mpaka sasa hivi.
Ipi sawa?
Azam wao wanasema mkataba upo
Basi kama mkataba bado upo, bado ni mchezaji wao.
mpaka atakapoulipa.
Kwa hiyo kamati, kwa sababu kamati inaelewa kitu gani kinaendelea, Sputanza wao wamemaliza kama sehemu yao na walichokifanya ni sahihi, hawezi wakazungumzia kwamba kilichoamuliwa ni hiki. Kamati itatoa taarifa. Sasa kamati wao kama kamati, nafahamu nachokijua mimi.
Sasa kama kesi ilishaisha, maamuzi tunasubiri nini? Tunasubiri mwakani au tunasubiri msimu wa usajili?
Yani kinachoonekana hapa Kasuga, kamati wao wanachotakiwa kufanya cha kwanza kabisa kwamba maamuzi yametoka, lazima wahusika wawili wafahamu kwamba kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo mimi naamini Dube anafahamu kinachoendelea, Azam anafahamu kinachoendelea, ila sasa sisi jamii kama jamii, kama wadau wa mpira ndo hatuelewi. Sasa ni wajibu wa nani kuja kutoa taarifa? Hapa ndo kuna issue kwamba kamati ndo hicho sasa kwamba watu wanataka wa pressurize kamati walau waje waongee neno, watu wajue kitu gani kinaendelea.
Wao hujui wajibu ni wa nani? Sasa ndio tunachozungumza. Ndio maana nasemaje, Pasco, kama tunaambiwa kesi imeisha na tangu tumeanza kusikia swala la kesi kuisha almost 5 days, yani siku 5 saizi zinaenda, na mpaka tumefika kwenye hatua kwamba Dube ameanza process za kulipa.
Takulipa ya.
Ameanza process za kulipa.
Za kulipa.
Jana kwa kuna taarifa kwamba Dube mzigo amelipa.
Ndio maana nimesema hivi
Leo asubuhi tunaambiwa jana Dube kalipa 200 bado 100 kwenye ile dola 300,000, kwamba amelipa dola 200,000 bado 100,000.
100.
Si ndio? Kwa hiyo kumekuwa kuna vitu vinaenda vinarudi, watu wanasikia tu kwamba Dube anatakiwa alipe, lakini hakuna taarifa rasmi kwamba ile kesi imeisha, nani kashinda, nani hajashinda.
Unasikia Ibra? Ndio maana nimesema hivi. Ndio maana nimesema hivi. Sisi huku ndo tunaona vitu vinaenda vinarudi, lakini Dube na Azam wanajua kinachoendelea.
Kwa hiyo tunastahili au hatustahili kujua?
Kwa hiyo sisi tunastahili kupewa taarifa na kamati ambayo mpaka sasa hivi imekaa kimya. Kwa hiyo hizi pressure ambazo zinapelekwa ni sahihi, pressure zipelekwe kwenye kamati. Ni wajibu wa kila mmoja kujua kitu gani kinaendelea. Mimi sidhani kama Dube from nowhere anaweza akajitokeza tu akaanza kusema iko hivi na hivi, au Azam wajitokeze wakati hawajamalizana. Kwa hiyo inatakiwa sasa kamati, kwa sababu kile sio chombo cha watu wachache au chombo cha mtu, si ndio?
Chombo cha ni kamati ambayo inaundwa na TFF.
Yes, kwa hiyo wana wajibu pia wa kujitokeza. Mbona kwenye kesi zingine walikuwa wanajitokeza na wanapanga kabisa tarehe kwamba tarehe fulani kwenye shauri fulani tutajitokeza na tutaongea kitu gani kinaendelea.
Wakati mtaa ukiwa bado unajiuliza kwamba hii kesi imeishaje, lakini mtaani na sisi wanahabari tuna taarifa ya kwamba Dube ameanza process za kulipa, lakini nyuma taarifa zilitoka kwamba Dube amelipa mzigo wote.
Za kulipa
Sasa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC Zakaria Thabiti Zaka za Kazi, yeye amezungumza na Wastara Msese kuhusiana na wao kama wamepokea huo mzigo kutoka kwa Dube au la, lakini yeye anasema mzigo hawajapokea na pesa wanayoitaka ni pesa ya kuvunja mkataba, sio ile pesa ya usajili kama ambavyo ilikuwa inaripotiwa hapo awali.
au la.
Huyu hapa Zaka za Kazi akizungumza na Wastara.
Sisi madai yetu wala sio fedha hiyo. Sisi madai yetu ni kwamba kama anataka kuondoka alipe pesa iliyoandikwa kwenye mkataba, sio iliyompa kwa ajili ya kusaini mkataba.
Okay.
Sisi madai yetu ni hayo kwamba sisi mkataba unasema atakayevunja inabidi alipe 300,000, dola 300,000 za Marekani. Tungevunja sisi tungemlipa yeye, kavunja yeye atulipe. Kwa hayo ndio jibu, ndio hilo. So kama hela imeingia hiyo itakuwa haina tatizo. Sijapata taarifa rasmi, nikipata nitatoa, lakini hadi sasa bado nasubiri taarifa rasmi. Lakini kimsingi ni kwamba tunataka hela hiyo, sio hela tuliyompa wakati anasaini. Hapana, tulimpa hela ili atufanyie, atupe service. Tungeweza kumpa mtu mwingine angetupe service. Kwa hiyo yeye aliichukua atupe service, na kama anataka kuondoka, maana yake ametukosesha ule mtu mwingine ambaye angetakiwa kubaki na kwa lazima atufidie, kwa sababu kaondoka, msimu unaendelea, hakuna dirisha la usajili. Sisi tumsajili nani wakati huo dirisha lishafunga? Kwa lazima tufidie ile yote hasara tuliyoipata kwa kukosa mtu, sababu alikuwa yeye anatakiwa afanyie kazi pale, yeye katoka, nani afanyie kazi? Vitu vyote hivyo lazima vizingatiwe. Kwa hiyo tunasubiri hilo, ikifikia wakati rasmi tutatoa taarifa rasmi.
Huyo ni Zaka za Kazi anasema Azam FC hawajapokea huo mzigo.
Ibra, hapo kuna kitu nakifikiria. Akisharudisha ile pesa Azam hawana haki ya kumshtaki kwa kuondoka kazini.
Ndo hapo Zaka anasema
Au hiyo kesi kwanza ilikuwa ya nini? Ilikuwa ni kesi ya kimkataba. Hajautumikia mkataba. Anatakiwa kuvunja kwa kulipa tu fidia, au anakosa jingine la kinidhamu la kuondoka kazini kwake.
sasa kosa la kinidhamu anaweza akamshtaki saizi kama.